Majini wana maumbile kama ya kwetu, maumbile ya kiume na maumbile ya kike. Wana matamanio kama ya kwetu, tena wao wana matamanio makali zaidi. Tena wao kihemba wanapenda kutembea na wanadamu kuliko wao kwa wao. Wanadamu kwao ndo wazuri.
Allah.
Walidhalika, ili kuthibitisha na wao wanafanya tendo la ndoa, nenda katika Suratul Rahman aya nambari 56. Allah wakati anawazungumzia mahurul ain, wanawake wazuri wa peponi, kwamba hawa wako nyu kabisa, wako bikra kabisa, akasema lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawajapatapo kuguswa kabla ya hapo binadamu wala jini.
Sheikh, mada tamu, na mimi sipendi ukiongea niingie katikati.
Ndio,
Inavyoonekana kama wale majini wenye dhamiri ya kiume kuwaingilia wanawake.
ndio,
Wapo majini wanawake wapo wanaume pia wana jini mahaba.
ndio.
Kwa wapo wanawake wa kijini kuwatamani wanaume wa kibinadamu.
Tunapozungumza jini mahaba, ingawa huku tutakuja kutaja, lakini nijibu swali lako. Jini mahaba hatuna maana na kuaga jini wa kiume tu kwa kumpenda msichana wa kibinadamu, bali hata jini mahaba wa kike yupo ambaye pia anamuingia mvulana wa kibinadamu.
Naam, nataka niweke vizuri.
Naam, kwa hiyo ukisikia jini mahaba manake kote kote. Ama yani mara nyingi ukisikia fulana na jini mahaba, haiwezekani mwanaume akawa na jini mahaba mwanaume mwenzake.
Ndio.
Kwa vyovyote atakuwa ni mwanamke tu.
Ndio.
Ukisikia yule binti ana jini mahaba, kwa vyovyote ile jini wake atakuwa ni wa kiume, jinsia tofauti na yeye.
Ndio.
Kwa hivyo Qur'an tukufu inasema wanawake wa peponi hawajaingiliwa na wanaume wa kibinadamu wala wanaume wa kimajini. Ina maana majini wanaingilia.
Kasha.
Sasa kama majini wanaingilia, aljinnu al-ashiq ni nani? Jini mahaba ni nani?
Naam.
Jini mahaba, mtazamaji, au kwa Kiarabu unaweza kusema man huwa aljinnu al-ashiq, ni nani jini mahaba? Wakasema wanawachuoni wa ruqya ash-shar'iyya, huwa naw'un min anwa'i al-jinni yatalabbasu al-insana sawa'an kana dhakaran au untha bisababi i'jabihi ash-shadidi bishakhsi alladhi yatalabasuhu. Unasikia Kiemba?
Ndio.
Jini mahaba ni nani? Wanawachuoni wakasema ni aina ya majini ambao wanawavaa binadamu, sawa eh? Iwe wa kiume, mwanadamu wa kiume, au wawe wa kiume au wawe wa kike. Sababu kuu ya kumvaa mwanadamu na kumwingia ni kwa sababu ya ule wingi wake wa kumpenda
Yaani jini kumpenda wewe mwanadamu.
binadamu. Kwa sababu hao jamaa tunaishi nao, wanatuona, tunawaona. Ndio binti wa watu wametoka. Wanawake wa sasa hivi ndio maridadi sana, full kujimwaga, tabarruj kwa wingi, kashapendeza zake, ananukia kupita maelezo, anaenda maharusini. Hakusoma dua za kutoka ndani ya nyumba yake. Jini kamwona wa kiume kamaindi, anatafuta namna moja katika zile namna nne aweze kumvaa. Halikadhalika mwanaume handsome boy, jini wa kike kamwona, kampenda, kamfuatia, bwana huyu mimi nimempenda. Tena wenyewe wanatambiana kabisa, yule mchumbangu, yule mume wangu atakuja kunioa yule. Vitabu vimesema hivyo. Anakwenda huku na habari, anakuvaa katika zile hali kama nne. Sasa sababu kubwa ya jini mahaba kuwaingia binadamu ni kwa sababu ya kule kufa na kuoza kwao, kumpenda. Na ukiona binadamu yani wakati mwingine binadamu anaweza kutumiwa jini na mbaya wake na mchawi na mganga na washirikina, na Allah akawa Amekubali ombi la washirikina kwamba haya, mpimeni mja wangu, kama ni wa kike katumiwa jini wa kiume. Mbele ya safari yule jini anaweza kubadilika akaja kwa mahaba, sikatumwa kwa ajili ya kuja kudhuru, akabadili gia angani akageuka akawa mahaba. Kwa nini? Kashakuvaa, kashaona maumbile yako. Sawa. Na ndio maana katika Uislamu tunaambiwa unapovua nguo sema bismillah. Nyinyi mna saula tu, mnakaa uchi tu, asili kwa chumbani peke yangu, chumbani kuna wengine uwaoni. Bismillah, neno fupi sana shekhe, kila kitu kibaki natoweka, mwili wako haoni yoyote. Kwa hiyo ni majini, aina katika aina za majini wanaowapenda binadamu wanawaingia, mara nyingi wanafuata mapenzi. Sasa maneno haya yana mashiko. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Majmu'ul Fatawa anathibitisha kwamba majini mahaba wapo, bimaana wako majini wanawavaa binadamu kwa sababu ya kuwapenda. Na akikupenda akai na wewe tu kama show, atafanya tendo la ndoa na wewe, ataenjoy na wewe, na wewe utaenjoy kweli kweli kuliko unavyoenjoy na mke wako, unavyoenjoy na mme wako. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema jini wakati mwingine wanawaingia binadamu kwa sababu mbalimbali. Akasema wakati mwingine inatokana dhulmul insiyi liljinniyi, mwanadamu anaweza kumdhulumu jini, anaweza kumdhuru jini. Mwanadamu yuko juu ya mti, yuko gorofani, yuko pahala palipokuwa juu, wakati anaruka kutoka juu kuja chini, hasemi bismillahi, akamkanyaga jini. Jini pale anakumaindi umemuumiza, kwa sababu wengi wao hawana akili, hawasemi kwamba bana sasa hatuoni. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejisogeza kwenye maeneo yao, kosa langu mimi naenda kulea kidonda changu. Yeye anakuingia. Akasema wakati mwingine mwanadamu anaingiwa na jini kwa sababu mwanadamu alimwagia ile jini maji machafu, maji ya sabuni. Wewe uoni, sema bismillah, kila unachofanya kitu bismillah. Akasema pointi yangu sasa, waqad yakunu min ishqi ljinniyi lilinsiyi, wakati mwingine jini humuingia binadamu kwa sababu ya kumpenda. Na ukae ukifahamu kama wewe ni mwanaume, jini mahaba hawezi kuwa mwanaume mwenzako, vinginevyo atakuwa shoga, na mashoga wapo. Na leo nataka nikwambie kitu Kihemba, wallahi nimesoma vitabu vingi sana vya ruqya vya kisheria. Tabia ya ushoga wakati mwingine husababishwa na majini. Narudia, tabia ya ushoga wakati mwingine husababishwa na majini. Sisemi mara zote, sisemi mashoga wote duniani majini ndio waliowasababishia, bali nasema wako baadhi yao waliotumbukia katika ushoga kwa sababu wana majini wachafu ambao ndio waliowapambia jambo hilo, na pengine wakawafanya bila ya wao kujua kwamba huyu ni jini, wakawa wanadhani kwamba ni ndoto, au akamtia ile washawasha ya kupenda lile jambo. Majini wakati mwingine. Kwa hiyo ndio watu tumeambiwa wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Allah anasema na tumeteremsha katika Qur'ani yaliyokuwa ponyo na rehma kwa waumini. We kila jambo hospitali nenda na usikose kusoma Qur'an. Jisomee Qur'an, sura zozote, aya zozote, kukusanya viganja vyako viwili, jipulize anzia kichwani, usoni, kila pahala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku alikuwa halali mpaka akusanye viganja vyake viwili, anasoma qul huwa Allahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Na kila anapomaliza mara moja ile, kwa mfano walam yakul lahu kufuwan ahad, anapuliza, anachukua, anajipaka usoni anapoweza. Qur'ani ni dawa, Sheikh. Kwa hiyo mtazamaji, nataka ufahamu ya kuwa wakati mwingine majini wanaweza kuwaingia binadamu kwa sababu ya kuwapenda kwao.